Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida huwa hatuanzi darasa lolote ila baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa siku ya Ijumaa, kwa kuwa kuna wengi wametuhusia dua, wana haja tofauti tofauti, wana maombi tofauti tofauti, wana shida tofauti tofauti, wana dhiki tofauti tofauti, na hakuna wa haya yote ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuelekeeni kwa nyoyo zetu kabla kumwelekea kwa midomo yetu, kwa baraka ya siku kama ya leo na kwa baraka ya mkusanyiko kama hunu na kwa baraka ya sehemu kama hini. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishe watoto wetu. Na wenye kesi za dhulma Mwenyezi Mungu atawathibitishia ule ukweli wao na warudishie ile dhulma yao. Kadhalika tuwaombeeni ndugu zetu wa Gaza. Mwenyezi Mungu awape nusra, Mwenyezi Mungu awape thabati, Mwenyezi Mungu awaangamize madhalimu, Mwenyezi Mungu awashinde madhalimu. Na kila anayesimama kwa dhulma Mwenyezi Mungu akiwa ajua kwamba wema ni kurudi, Mungu amrudishe, na ikiwa wema ni kuangamia, Mungu amwangamize. Wale wako hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea alama za mja anayependwa na Mola wake kwa lugha panufu. Ikiwa mimi nataka kujua, je, Mola wangu anipenda? Kuna alama zozote za kuonesha kuwa mimi napendwa na Mola wangu? Na tukasema hakuna kitu kitukufu kama kujua yule umpendaye kwamba na yeye akupenda. Hichi ndio muhimu sana. Si muhimu wewe upende, ni uzuri wewe upende, lakini ni muhimu unachokipenda nacho kiwe cha kupenda. Kwa hiyo na kila Muislamu ampenda Mwenyezi Mungu, lakini suala, je, huyu tumpendaye na yeye atupenda? Hapo ndipo suala kila mmoja atakajiulize, kama anipenda, kuna alama gani kujua mimi napendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumewahi kulizieleza alama tofauti tofauti, lakini tulifikia kueleza moja katika alama za kupendwa na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kukupa mitihani katika maisha ya kidunia na kukupa mitihani katika dini yako. Wafanya dini lakini bado huoni raha. Ndugu zangu, tujiulize, Tumekuja kuswali Juma kwa kuwa ni faradhi au kwa kuwa ni nafasi? Hili ni suala mtu aulize leo, kaulizwa, mzee, swali alfajiri waswali? Naam, naswali. Kwa nini waswali? Atakwambia ni lazima. Kama alikuwa si lazima? Jibu, mimi naswali ni lazima au naswali ni kuwa ni nafasi ya kuonana na Mola wangu? Maana lao ni lazima, si lazima, maadamu nimepewa nafasi ya kuonana na Mola wangu, mimi ndio kitu muhimu sana. Ile kuwa lazima si lazima, hiyo hainihusu, sababu mimi nampenda Mola wangu. Sasa sina njia ya kuzungumza na nimpendaye ila kwenye swala. Kwa hiyo ndio nafasi peke yake ya mimi kuzungumza na ambaye nampenda. Sasa unapokuja msikitini wewe waja kuwa mimi nenda kuzungumza na mpenzi wangu, hali ni nyingine. Lakini unapokuja msikitini waja kwa kuwa ndio kuswali, ndio msikitini kuswali. Kwa nini uenda kuswali? Wewe si Muislamu, swali ni lazima bwana. Kama ilikuwa si lazima. Sasa Mwenyezi Mungu hukupa mitihani ukafanya ibada, lakini huipendi ile ibada. Ni wangapi ikikurubia Ramadhani, ishafika Ramadhani, salala. Kweli huyu atafunga Ramadhani kwa mapenzi? Badala ya kusema alhamdulillah, si haba. Umefika mwezi wa saumu, umefika mwezi wa Qur'ani, umefika mwezi wa tahajjud, umefika mwezi wa tarawehe, umefika. Umeona tofauti nini? Huyu amekubali Ramadhani imefika, haya najua hili sijui itakuwaje. Yeye wafikiria vingine, hafikiri opportunity iliyoko ndani ya Ramadhani. Yeye afikiria dhiki atakazokuzipata kwa kupitia Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa mitihani katika dini, ikawa wewe wafanya dini lakini hufurahii uyafanyayo. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje? La tubtilu sadaqatikum, manake usitoe kisha ukaiharibu ile sadaka. Wewe watoa kisha waiharibu, wasema nimemsaidia, lakini yule si mtu. Utasikia mtu amejiwa na maskini akampa, akasema sijui lini ataacha kuomba. Amefanya kheri lakini pale pale akaiharibu. Sasa kuna tuko wengi twafanya mazuri si kwa kufurahia kuyafanya yale mazuri, hatushukuru kwa kuyafanya yale mazuri. Ni mtihani katika dini. Kadhalika mtihani katika dini ni kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukuepusha mabaya, lakini wewe ukasikitika. Kila nikipanga deti haiwi, kila ule demu nikimtia kwenye laini haingii. Badala ya kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniepusha na maasi, alhamdulillah. Wewe wasikitika, yani wewe wahuzunika unapofanya mema na wasikitika unapokosa mabaya. Jamani, si jambo rahisi kusema Mungu ananipenda. Na hizi ndio mezani za kila mmoja kujipima. Wewe wavumilia kisha washtakia, sijui mmemkosea nini mimi Mungu, ya Rabbi, mmekosea nini mimi? Balaa zote ni mimi, mitihani yote ni mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, wardha bima qasama Allahu lak, furahia kile Mungu anacho wewe lako mwambie, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa haya yalionifika huna hasira na mimi, mimi sijali. Ikiwa hii hali niliyo huja nikasirikia, hali gani? Mitihani katika dunia. Ama mitihani katika akhira usiridhie. Haifai kuridhia mitihani ya akhira. Sema amfanyeje, mimi kila nikitaka kuswali bidi niridhie tu. La, ukitaka dunia huipati, ridhia. Ukitaka ulimwengu huupati, ridhia. Usibabaike. La yakthuru hammuk ma gudir yakun, usikithirishe hamu, lile liloandikwa ni lile lile, hakuna litakalokuwa ila lile alolitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu akatwambia, abdi, si abdi ya Kisomali, abdi ya Kiarabu, yani mja wangu, anta turidu, wewe una mambo hayataka ya kidunia, Sio ya kiakhira, ya kidunia. Wa ana uridu, na mimi nina mambo nimekupangia. Wala yakunu illa ma uridu, na haliwi ila nilolipanga mimi, elewa hilo. Fa in sallamtani fima uridu, ukinikubalia ile mipango yangu, arahtuka fima turidu, mimi nitakustarehesha, mambo yako yatakwenda vizuri. Manake yatakuwa yale nitakayo na wewe huna kinyongo. Watu wa saikolojia wasema stress hazibadilishi matukio. Ulimwona nani? Kwa nini? Kwa nini? Kisha ikawa utabaki stress unazo na kuwa limeshafanya nini? Limeshakuwa. Sasa angalau kujipunguzia kuwa limekuwa, usiendelee na stress. Siku moja mwalimu alitaka kuwaonesha watoto ubaya wa kubeba mambo. Akachukua chupa, nipe hiyo chupa. Akasema, umeona hii chupa ina nini? Ina maji. Waweza? Akamwita mwanafunzi, hebu ibebe. Akaibeba. Akamwambia, nataka usimame nayo masaa mangapi utaweza? Kama sijui, saa 8, masaa 10, lakini mwisho atachoka. Akamwambia imwage, ikawa tupu. Bakisha maji kidogo tu, akabakisha maji kidogo tu, saizi kama hii. Ambia haya, haya nitakaa nao muda mwingi, lakini mwisho utachoka. Sasa kule kubeba hata kama ni chepesi, mwisho wake kitakuchokesha. Kule kubeba jambo ndani ya moyo hata kama ni kidogo, mwisho wake kitakuchokesha. Lakini ukishakuweka hata ikawa ni nzito, itakulemea tena. Unapoibeba hata kama ni nzito, utakapoiweka hata kama ni nzito, haikulemei tena. Hakuna kulemewa. Kwa nini? Umeshaiweka. Kwa hiyo una na kuridhia. Qadarallahu ma shaa faal. Mtume alitufundisha, likikupata jambo sema qadarallah, Mungu amelikadiria. Ma shaa, alitakalo, faal, hufanya na ashafanya. Wakati Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipokuwa mgonjwa, mwanawe alimwambia, sikuletee daktari? Akamwambia jaa tabib, daktari amekuja. Asema amekwambia nini? Asema inni fa'alu lima urid. Khalas, mimi nafanya nitakalo. Yani kwa maana haina haja tena daktari, mimi nendao, msiwe tena na hamu. Inni fa'alu lima urid. Sasa kuridhia katika mipango ya kidunia ni jambo la takiwa, lakini katika akhera la, kwa sababu akhera tumetakiwa tujisumbue. Na hapa napenda kutanabahisha kitu kimoja. Sisi huita ni kujisumbua. Kwenye dini mtu hukwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Asli Mwenyezi Mungu alotuumba sisi amesema la nukallifu nafsan, hatuikalifishi. Manake hakuna jambo limewekwa katika sharia ni zito kwa nafsi, ila mimi na wewe hulifanya jepesi na mimi na wewe hulifanya zito. Mimi nitakupa mifano ya kikawaida. Hapa kuna watu kila mmoja ana kipendacho katika mataa dunia, katika hizi entertainment za kidunia. Kuna wanaopenda dumna, kuna wapendao drafu, kuna wapenda karata, kuna wapendao keram, kuna wapendao mipira. Mchukue mtu hapendi mpira, mwambie leo kuna mpira mkali ulimwenguni, lakini mipira yenyewe kuna Super Sunday leo, kuna mipira mitatu, ligi fulani na ligi fulani na yote utaangalia wewe. Masaa mangapi hayo? Masaa matatu. Mpira mmoja kwani ni saa? Dakika 90 mara tatu, masaa mangapi? Mpaka mushike simu. Masaa 4.5 hayo. Na watu ukawa kaangalia na halalamiki kiuno cha muuma wala sijui nini ya muuma tena, kwambia leo impangika mashallah, kimaliza hunu hunu, kimaliza hunu hunu, tena anasema na mashallah.
Nkuja fresh na leo mimi sina kazi. Leo mimi siondoki hapa. Lakini we mchukue yule yule mwambie leo kuna mashehe wawili, sio watatu. Mashehe wawili. Salala, tatuchokesha bwana. La yukallifu Allahu nafsan, aya itakuja. Maana si kwamba amekalifishwa, maana kuwa hapa amependa, hapa hakupenda. Tatizo ni katika kupenda na kutopenda. Ama Mungu asli hajaikalifisha nafsi. Imam Abi Hanifa asema mimi katika maisha yangu hakuna miaka 40 hakuna kitu cha nitia dhiki kama kusikia adhani alfajiri. Sikuwa anachukia alfajiri, lakini anachukia kwamba ile time ambayo kwamba ni privacy ya wewe na Mungu ndio imefanya nini? Imekwisha. Ikitoka alfajiri sasa hapo hakuna private, ile privacy ambayo kwamba huwezi kuipata ila ni wakati wa usiku, haipatikani ikiingia alfajiri. Sasa asema 40 years continuously ikiadhiniwa alfajiri, imekwisha time. Ni kama wewe pale refa, mechi imekuwa kali, refa kapiga off, na ukamtukana miskini. Wajua sisi tupata madhambi ya kijingajinga. Mtu ataidai timu ni yake, yeye hao kwenye timu hakuiweka mwe, akifungisha kwamba pumbavu lile shenzi kama yeye silipendi, madhambi hukuingia bure, umemtukana mtu hakuhusu te wala be, humlipi. Yani tutapenda madhambi ya bure bure. Huwezi kusema kwa bahati mbaya Mungu ajalie asisitokee tena. Utamlani wewe, umepoteza time na umejipatia dhambi za bure. Sasa angalia, huyu anapenda kusimama usiku, anaona dhiki kuingia kutoka ule usiku. Mwingine ikiwa adhini, yo ameadhini mapema, kiwedha kitamu hicho kisingizi ndo chaanza kunishika. Tofauti iko wapi? Kupenda na kuto. Sasa la yukallifu Allahu nafsan, sisi twaitumia kwenye dini, hatuitumii kwenye dunia. Utaona watu wenda mbio, na ndio katika ile hadithi niloisoma ya abdi anta turidu, Mwenyezi Mungu aliendelea akasema wa illam tardha, usiporidhia kwa kile nkitakacho mimi, ataabtuka fima turidu, nitakusumbua. Sema mwisho akaelezea akakwambia nitakupeleka mbio kama namna wale wanyama wendavyo mbio. Wajua wanyama hana mahala maalumu chakula kiko hapa, atakwenda huku atafute, akwenda huku atafute. Haswa wanyama wale alwuhushul barriya hanta, wale wanyama wa kuwinda kina simba, kina chui, kina mbwa mwitu, wale hawana mahala kwamba mimi nenda, yazunguka atafuta, akipatacho ndicho. Nakwambia na wewe nitakufanya uwe utaranga, utasumbuka, wala yakunu mwishowe, wala yakunu illa maurid. Hakuna alowahi kupata soko chake. Mwenzako mumesoma pamoja, pengine ulikimshinda katika masomo, yeye ana kazi nzuri kushinda wewe. Hapa nilitoa kisa kimoja siku moja cha mazingatiwa muhimu sana watu wazingatie. Angalia Mungu akitaka kuruzuku. Bwana mmoja alikwenda kutafuta kazi. Sawa? Kazi yenyewe ni kazi ya kufagia choni. Kaenda kwenye ofisi ataka kazi ya kufagia choni. Alipokwenda akaambiwa kuna istimara, fomu za kujaza. Akajaza, ikafika mahala email address. Akamwambia mimi sina email address. Akamwambia huwezekani kupata kazi bila email address. Hela choni na email address yahitaji nini? Lakini la rules, sharia, protocol za hapa ni mpaka uwe na nini? Email address, kwa sababu sisi tupate kuwasiliana na wewe. Akakosa kazi kwa ajili ya choni, kwa ajili ya email. Sijui mnanifahamu hapa. Akatoka miskini kaiban mahzuna, ana dhiki, ameshukiwa na janga. Amekaa mahala, akapita mwenzake, salamu alaikum, salam, vipi, mbona nakuona hali namna hiyo? Akamwambia bwana, nilikuwa natoka kutafuta kazi, wamenikatalia kazi. Kwa nini? Anambia mimi sina email address. Sasa tasijui nifanye nini. Yule bwana akamwambia mimi kazi yangu nauza hizi farwala strawberry, Stage, naenda kuchukua pale, nanunua kwa shilingi 25, nikiuzauza na mimi napata shilingi 40, napata 15 katika kila mfuko. Ukitaka mimi nitakupa, uza, wewe niregeshe mwenyewe rasilimali yangu ile faida tukua mwenyewe. Akamwambia bismillah. Akaanza kuuza, Mungu akamfungulia. Wajua Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuletea barua. Kuna watu Mungu wapiga tochi, lakini kuna watu upata spotlight. Kuna na watu Mungu wapiga jua. Wajua mwanga wa jua? Hauna mahala usipofika, sio? Hata hapa sisi twaishi nao mwanga wa jua. Mungu akampiga jua, ikawa watu wapenda kununua kwake. Unajua ukiona bahati, Waswahili hukwambia ukiona bahati mbaya ukimeza mboga humea bangi. Ukiona bahati mbaya umetia mboga ikamea bangi, polisi tu aje akushike. Na ukiwa na bahati nzuri, subhanallah. Yaani watu wamekuwa hawawaoni yoyote, lakini mtu taka ndo nataka strawberry, aja huyu, nataka kwa huyu. Akawa watu sasa, akawa yuanunua mpaka ikawa yuanunua kwa wingi sana, ikafika hadi mpaka sasa ikawa yuanunua mwenyewe kutoka kwa kampuni. Ikafika hadi akafungua kampuni yake ya kusambaza strawberry, akawa milionia sasa. Sasa wewe wajua ukishakuwa na senti, mabenki sasa ufanya nini? Huja kwako wewe akataka ufungue akaunti kwao. Sasa yeye hateti, anayekuja boss, amekuwa huitwa bosi sasa, alikuwa anataka kufagia choni huyo. Boss, habari yako? Na tuna wengi matajiri hapa Mombasa hawana email address. Na hao wenye ma email address hao watengeza website aswafanya kazi kwao. Kweli si kweli? Yaani kuna matajiri hawaisi hata zile senti husarifiwa vipi? Huambiwa tu. Lau ukamwambia hesabu moja mpaka milioni hafiki. Akwambia baada ya hapa nisemenga, na yeye ana mamilioni ya mapesa. Wakaja watu wa benki, bwana tunataka ufungue akaunti na sisi. Akamwambia sawa, bismillah. Akampa karatasi akajaza, boss, bado hii nini? Email address. Akamwambia ningekuwa nayo ningekuwa choni. Ningekuwa na email address leo, mimi sina kitu ambaye ni adui kwangu mimi kama nani? Email address. Ningekuwa na email address wewe ungeniona mimi nimekaa kwenye kiti sasa, ungekuja ukaniona upiga mobu kule choni. Kwa hiyo kama hiyo kazi yenu, kama hiyo ofisi, hiyo benki yenu haifunguliwi mpaka kwa email address, nenda kwa wale wafagia uchoni wanayo. Angalia nitakalo kukufikishia. Huyu ni mtu ilikuwa ye mwenyewe anajiona mimi nastahiki kuwa ni mfagiaji wa wapi, lakini Mungu akamwambia la, mimi nikiamua kukupa siangalii una certificate gani wewe, siangalii una shahada gani wewe, siangalii umesoma kiasi gani wewe, mimi nakupa tu, usisumbuke. Pande wa dunia usende mbio, nenda kiasi, muoneshe Mungu kwamba wewe watafuta. Simamisha ile sababu, lakini usifanye ndio kila kitu, haikufikishi popote sababu. Kuna watu husumbuka kushinda sisi, kuna watu wataabika, lakini Mungu akitaka huyo ambaye kwamba amekaa pale pale ukamwona hali nzuri. Kuna watu hujui wafanya kazi gani, lakini waona mashallah bukhair wa 50 fi qarari makin. Kwa hiyo katika dunia hatufai. Kwa hiyo katika dunia ndio nataka useme la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ama katika dini hakuna la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu hajatukalifisha. Hangeweka kufunga Ramadhani kama alikuwa hatuwezi. Hangeweka kuinuka tahajjudi kama alikuwa hatuwezi. Ni wewe tu kupambana na nafsi yako mpaka ukaifikisha ile nafsi ikafika katika daraja haiwezi kukosa kuinuka. Kuna watu kama mimi na wewe hatuwezi kukosa kula, na wao hawawezi kukosa kuinuka tahajjudi. Na lao asipoinuka basi ataiona siku ile kama ameinuka lengelenge, hafai hafai. Kama yule ambaye yeye anaenda kufanya kazi usiku. Nakumbuka nilipokuwa Uingereza, tulikuwa tunatoka mahala, shughuli sana kule zilikuwa ni usiku usiku, hasa katika weekend hizi. Kitu kama saa 9 namna hii ni usiku. Tukapambana na Mkenya mmoja, jamaa Nairobi. Vile akitusikia sisi tunazungumza, tusikia ni aje, ni poa. Basi kama mwenyewe amevaa na maovaroli, boss, usiku unu akamwambia ndo sasa nakimbilia kazini. Kwani we kazi anza saa ngapi? Asema mimi kazi naanza saa 12. Mbona saa hizi usiku huu? Asema Lazima nabadilisha treni kwa treni kwa treni mpaka nifikapo kazini. Muambie huko tuna survive kweli. Wao wanakaa tu, si unitumiange kitu kadogo. Angalia mtu ainuke saa 9 ya usiku atukue basi afike kwenye kituo cha treni. Yaani watu wateseka. Hawa hasa ndugu zetu hawa walioko Ulaya. Mkimwona mtu yani maisha ujue ana madili ufanya, lakini hawa waishio kikweli, manake Ulaya wengi huishi kibarnamiji barnamiji, lakini wale waishi lillahi taala wasumbuka, wallahi wasumbuka, si mchezo. Kweli serikali imeweka nafasi za kazi zipo, lakini si rahisi, tight kweli kweli. Inayotakiwa kazini ni masafa, ni utoke hapa mpaka pengine Gongoni, sema ni kwa treni, kisha wataka kurudi siku za baridi baridi baridi, wende ukafanya kazi urudi. Huku watu wajua fulani uko Ulaya, ukaona wewe okota, akija huku yuwashaini kule, mkiwaona kama machokora mavumbi mafulana sampuli sampuli imefura huku, hawana hata nafasi nyingine ya kupiga pasi, miskini. Ala kulli hal, ndugu zangu, kwenye dunia hatufai kutoa zaidi ya uwezo tulionao. Usisumbuke sana, hutopata ila kile kiasi ambao kwamba wewe umeandikiwa. Ama akhera, ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qurani? Man arada al-akhira, man arada al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha, atakaye dunia tutampa kiasi sisi tutakacho, kiasi ni sisi tutakacho. Lakini waman arada al-akhira, ama ukiwa wataka akhira, sikiliza, amekuwekea sharti, wasaalaha sa'yaha. Dunia hakukuwekea zikwazo, amekwambia wewe ukiwa wataka dunia tutakupa, lakini tutakavyo sisi, si utakavyo wewe. Hakuna alopata dunia atakavyo yeye. Hata akisema mimi sina kitu kitakacho nakipata, mrongo, ni mrongo, ni maelezo tu yeye yueleza, lakini ana vengi avitaka. Mwambie wewe, mimi nataka uishi wiki nzima usiwe na dhiki hata moja. Haiwezekani. Haiwezekani mtu aishi duniani na ni mtu wa kidunia asipate dhiki one week continuously, wiki nzima, haiwezekani. Lakini akhera Mwenyezi Mungu asema waman arada al-akhira, anayetaka akhera lazima wasaalaha sa'yaha, akenda mwendo ambao kwamba mwendo huu wakubalika kuwa ni mwendo wa akhera, hadhulumu, hanyanyasi, hasengenyi, hapokonyi, hadanganyi. Ewa. Akhera si hivi hivi tu. Ama dunia ya Mungu hakuweka sharuti kwamba wewe ukitaka si tutakupa, lakini tu kukupa tutakupa tutakavyo sisi, sio utakavyo wewe. Sasa ikiwa atakupa atakavyo wewe, kwa nini wewe ende mbio utakavyo wewe? Nenda mbio atakavyo wewe. Ndio yule bwana mmoja alimwambia mwanawe, akamwambia mwanangu, usiwe na hamu, usiwe hamu yako kumuomba Mwenyezi Mungu akupe. Kuwa na hamu kumuomba Mwenyezi Mungu akuridhie. Akikuridhia vipawa vyake huviwezi. Sijui umenifahamu hapa? Wewe siwe hamu yako ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nifungulie, ya Rabbi niridhie. Akishakukuridhia adhashatka ata'u, zipawa zake zitakuchanganya. Ndio wale waja wema mkawaona waishi wakisikia mafuta yamepanda, sijui na nini kimepanda. Aliambiwa mwanachuoni mmoja, akaambiwa Sheikh, chakula kimepanda sana. Akauliza mbinguni au ardhini? Manake mimi najua chakula chaja kutoka wa fi samai rizqikum, riziki iko kwa Mungu, we pandisha utakavyo, si atoka huko. Ikipanda kwake ukisikia Mungu amelalamika sasa, jamani riziki sasa imepanda, hapo mimi nitababaika. Lakini imepanda kwa mja, haini tatizi mimi. Mimi muhimu nipandishe ibada na hata nitarefia riziki. Na Mungu aliyasema haya kusudi wa fi samai, ili tuelewe. Waswahili ukwambia kama waijua kaizibe, yeye ukwambia tu kama waijua, manake riziki iko juu, lakini hata babaika ule bwana hufanya kila namna, mimi kazi zangu zisende. Wewe usisema riziki toka juu. Sasa mtu atakuzibia vipi? Akamwona mwenzake hasidi, Mtu amefungua hoteli karibu yake hakuona mahala ila hapa. Mtu amefungua duka karibu yake hakuona mahala ila hapa. Mtu amefanya nini karibu yake hakuona mahala ila hapa. La, na kuzifunguliwe mia, yako itabaki ni yako na yake itabaki ni yake. Chake hakiwi chako na chako hakiwi kabisa. Bal kisokuwa chako ukikitia mdomoni kitakusonga. Ule mmoja alikula chakula kikamsonga, mke wake akamuuliza nini tena? Akamwambia si changu. Ha? Si changu, kama alikuwa changu hakingenisonga. Mpaka kiliponisonga kwamba sikuandikiwa ni kile mimi. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu. Zingine umezila vizuri, hela mtu usongwa na mai, ngawa wali utanena tembe mai pia, lakini haya hukutakiwa wewe uyanwe, na ukiyanwa utayatoa, utake usitake. Usipoyatoa hapa yatakuharisha. Mmekunwa maji tu asubuhi, lakini nahara kweli kweli, ilikuwa hayatakiwi yawe yako, utayatoa kwa njia yoyote. Subhanallah. Kwa hiyo mmoja katika alama za kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kukupa mitihani kidunia, akuangalie je, utaridhia mipango yake au utapita umshtakie Mungu? Kadhalika akupe mitihani katika dini, wewe wafanya dini na huifurahii, waepuka masia na wasikitika. Subhanallah. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni alama, an yuajjila lahu al-uquba fi dunya. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini maana an yuajjila lahu al-uquba fi dunya? Kupatilizwa. Kuna watu wakifanya makosa pap hapo hapo, pengine yeye akakaa, ule mwenzangu hula riba kunishinda mimi, lakini sijasikia kuwa ni mgonjwa, sijasikia gari lake limechomeka, sijui. Wajua sisi Waswahili tuna ngome moja twaitumia sana. Mswahili akipatikana na mitihani ni hasadi. Hii ndo ngome, kila mmoja uko nyuma ya hii, kila mmoja atieni hasadi. Sasa hiyo hasadi, mbona ule milioni ya zaidi haimfikie? Uhusudiwe wewe hata milioni huyafika, una 300,000 tu. Yaani kila mmoja ana aliyoko juu yake yeye. Kwa nini asihusudiwe aliyoko juu yako wewe? Walideni mtuzi kardha, unaziduka zitatu tu pengine za M-Pesa, au unaziduka zitatu za kioski, au una nyumba tatu, flati tatu, tayari ni hasadi. Badala ya kuketi ukaangalia una mukhalafa gani umemkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuletea hiyo ni kama notice. Unajua Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humpa notification. Sasa lakini inna fi dhalika la ibra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Yule ambaye kwamba ataketi haingenifikia, lazima kuna jambo ambalo kwamba mimi nimekuwa nimefanya ni la makosa. Kuna bwana mmoja asema, mimi hujua kuwa nimemkosea Mungu kwa muamala wa farasi wangu. Siku farasi akikataa mimi nimpande, najua lazima, haiwezekani mimi nimtii Mwenyezi Mungu alafu kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinikatalie. Hakingenikatalia ila kuna makosa mimi nimemkosea Mola wangu. Yuarudi kujifanyia hesabu. Kuanzia alfajiri amefanya nini? Yule jamaa pale msikitini alinisalimia, nilimjibu lakini kwa jeuri jeuri. Unaona? Anajiwekea hesabu. Lakini sisi mtu amejepewa maasidi waniendeme. Hakaya akafikiria, mimi nilipiga dharba mahala, mimi nilifanya riba mahala, mimi nilikosea mahala, mimi nimepokonya mahala, mimi nimenyanyasa mahala, mimi nimemsengenya mtu, mimi nimemwangalia mwanamke asonifaa kwa matamaniwa, mimi. Akajiwekea hisabu, akajipima mpaka akaona mimi nimekosea mahala fulani. Na hii ni indhar Mwenyezi Mungu yuanipa. Mwenyezi Mungu ampendaye humsafisha hapa hapa mpaka akakutana na yeye hali ya kuwa uko safi. Wajua wewe ukimwalika mtu na wampenda na wajua ni maskini, utamwambia basi nenda dukani pale kachague nguo. Umefahamu? Kama ni nenda niwape mfano ambao kwamba si sana tutatumia. Wataka kwenda kwa mkeo, naambia mke wangu utakwenda saluni.
Unataka kwenda saluni, maana yake unataka umuone chocolate, si ndio? Uko tayari kutuma M-Pesa, hata kama alikuwa haina hapo utapigia wenye M-Pesa, bosi, hebu nitumie mara moja, niwekee 3000 mara moja. Umtume, utaka kuchora hina. Yaani wataka ukutane naye chocolate, na Mwenyezi Mungu akimpenda mja hataki akutane na yeye amlaumu, kwa nini ulifanya kadhaa, kwa nini ulifanya kadhaa. Sasa humsafisha hapa hapa duniani, mara ukaona umeteguka mahala sipo, lakini wewe ukiteguka, salala, sijui ni jito gani la hasidi limeniangalia vibaya. Yaani wewe kila kikupatacho hasadi. Yaani wewe mtume, wewe huna makosa. Yaani hasadi hupekewa wale ambao kwamba wana istiqama katika dini, yaani mambo yake yote akiyapima yako perfect. Sasa Mungu hapati, unajua kuna daraja hazipatikani kwa swala, kuna daraja mpaka kwa mitihani, kuna daraja huwezi kuzifikia kwa kuswali sana wala kwa kufunga sana, mpaka kwa mitihani uangaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nasi ashaddu balaan, ni watu gani wenye mitihani sana? Akasema al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Mwanzo ni mitume. Kwa sababu gani? Makosa? Kuna daraja hazifiki ila ni kwa mitihani. Huwezi fikia daraja hizo, toa madarasa saa zote 24/7, hufikii mpaka mitihani. Upate mitihani upate kuinuliwa. Kuna daraja fulani hizi Mungu ameziweka kusudi ni kwa mitihani. Lakini sasa vipi utafaulu katika ile mitihani? Safari moja Imam Shafi alikitoa darasa msikitini alfajiri, kitoa darasa. Zamani alikuwa sana madarasa alfajiri, lakini siku hizi watu wana kazi za alfajiri. Amaliza kuswali ni hao, fa idha qudiyati salatu fantashiru. Hii aya imejulikana sasa. Sasa yuwatoa darasa, mara kamesimama mwanamke amwambia, ha shekhe, wewe umenishinda, umelala na mimi hata senti hukunilipa, atikisha uko msikitini toa madarasa. Sasa wewe fikiria wewe shekhe uko hapa, mwanamke amesimama pale, humchamba. Imam Shafi alinamisha kichwa tu, hakujibu lolote. Hajamaliza yule mwanamke kumaliza, yule mwanamke aje mtu amwambie, fulani, nyumbani kwako waka moto. Nyumbani kwa yule mwanamke waka moto. Watu wakainuka mbio kwenda kusaidia. Wa kwanza alofika ni Imam Shafi, kwenda kufika pale mahala akawatoa na watoto wake. Yule mwanamke kumwona Imam Shafi fanya vile akawahulia. Sasa mwambie, hulia nini wewe, watoto wameokolewa si haba? Akasema nalia kwa kuwa nimekwenda kumvunjia huyu bwana heshima, nilipewa pesa na mtu nikamvunjia heshima na yeye ndo alikuja akanisaidia. Haya, tumejua mwanamke alitumwa. Sasa na wewe Imam Shafi, huyu mwanamke mkuja kuvunja heshima, kwa nini usijitetee? Asema mimi ningejitetea makundi yangekuwa mawili, moja, shekhe uitetea tu melia zitu makini, sasa usitetea tu. Wengine wakasema kweli huyu bwana huyu amsingizia shekhe, hawezi kufanya kitu hicho. Lakini mimi pale pale yalipotokea yale nilisema wa ufawidhu amri ila Allah, nimemwatia Mungu, sitaki kujitetea, Mungu ajua ukweli wangu. Na ndio wale wenye makini sana wanaposingiziwa jambo, yeye si wajijua wewe, sema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun. Hii aya ukiimaliza tu baada yake asemaje Mwenyezi Mungu? Fawaqahumullahu sayiat ma makaru, Mungu akawaepusha zile zitimbi za wenye kuwatimba, maovu ya wale watimbaji. Sio wao wamekufanyia vitimbi. Wewe mtu akikuombea kutimba, mmeelezea sana watu msikitini aya hii ni mujarabu hii. Wewe ukiwa kuna mtu kutimba timba, wewe soma wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, soma kwa yakini mara 11 kwa siku, usikose kusoma. Zitimbi zote Mungu kuwaepushia. Asema mimi wakati walipokuja wakanisema, sikuwa na haja kuambia jamani, mimi sikufanya, mimi sijui kama mimi simjui mwanamke, hata sijui atoka wapi, sijui ana nini na mimi. Mimi nilisema wa ufawidhu amri ila Allah. Hapo hapo ikaja nusura ya Mwenyezi Mungu. Sasa mitihani katika dini ni lazima itokee. Mitihani katika dini, usijione wewe uko na istiqama, wewe waswali. Manake mwingine atakuja akwambie, Sheikh, mimi alhamdulillah sili haramu, sizini, siibi, sifanyi kadhaa, sifanyi kadhaa, lakini mwahi mitihani hii niondokee. Hey, wewe umeambiwa wewe Watu wakubwa kwa mitihani number 1 ni mitume. Wewe bora kushinda mitume? Una ibada gani wewe? Kisha jamanini, hele ikiwa wewe waswali, huzini, hunini, hiyo una mitihani tena wewe? Wewe ushishie ibada 24/7, una mitihani wewe? Mungu akuzidishie kama hali namna hiyo. Ya mitihani mibaya ni mitihani kwa wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu. Lakini maadamu wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu, hiyo mitihani. Kijana alimuuliza babu, babu, naam, kama mtu amekuja na bunduki wapiga watu, mimi nitaka asinipige mfanye nini? Asema keti karibu naye. Maana si wapiga wale, wewe keti karibu naye. Sasa ukiona mitihani wewe kimbili, atoa mitihani nani? Kimbilia kwake khalas. Maana ile mitihani huwafikia wale walioko mbali na yeye. Sasa wewe uko karibu na yeye, haikufikii tena. Kwa hiyo moja katika alama ni Mwenyezi Mungu kukupa mitihani, yani kukupa punishment, adhabu na tahadhari, iwe wewe wala haramu wala riba wala mali ya watu wala mali ya mayatima wala mali ya misikiti wala mali ya madrasa wala mali ya sampuli, yani wafanya mabaya kisha na mambo yako ya kuendea smooth. Tahadhari, tahadhari. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, sanastadrijuhum min haythu. Istidraj ni Mungu kukuatia nafasi ufanye utakalo na wewe humfanyia atakalo yeye. Sema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, wape muda. Kwa sababu gani? Inna kaidi matin, vitimbi vangu ni vibaya. Atajisahau, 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 kishtuka kwamba fulani miskini ampandwa na pressure, yuko wa inna lillahi, ataka kurudi yawa. Yule alikuwa akijifanya mimi nitakalo, mimi naweza kufanya, mimi naweza kukuvunjia heshima, mimi naweza kufanyia kadhaa, mimi naweza kuwakanyaga, mimi naweza kuwaseta, mimi hivyo. Haya, kuna na Mungu kisha kuna na Mungu. Hatari kuwa wewe huko kwenye njia ya sawa na uyatakayo wayafanya bila pingamizi, hatari. Lakini unapoona kwamba kuna mambo kadhaa kila nifanya hayawi, shukuru kidogo, haijambo. Lakini mambo ya kunyokea, mimi sina demu nimtakaye ila lazima nimpate, he, hatari hiyo. Mimi sipangi baya ila litakuwa, mimi sina njama nipangao ila lazima iwe ifanyike, hatari, hatari. Hizo ndio zaitwa makrullah, zitimbi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika alama, nimalizie hapa, katika alama ya Mungu kukupenda ni kukuafikia wewe ukapenda kuwatumikia watu lillahi ta'ala. Nimeungamanisha hapa, maanake kuna watu wawatumikia watu si lillahi, ni kwa ajili ya nini? Maslahi. Waambiwa mpenzi wa hakika ni yule akupendao kwa ajili ya mapenzi, sio kwa ajili ya maslahi. Uwatumikie watu lillahi ta'ala, kwa maana innama nut'imukum liwajhi llah, lengo la nuridu minkum jazaan wala santa, ndo maana yake. La, basi hata santa hawakunipa wewe, wataka kwa santa kwa Mungu, wataka santa kwake? La nuridu minkum jazaan wala shukur. Lakini anayo malengo mtu akifanya kwa Mungu, inna nakhafu, maana mikukufanyia, inna nakhafu min rabbina, mimi maana nikufanyia hili, maana kuwasaidia, maana kuwachangia. Nakhafu min rabbina, twaogopa min rabbina. Muogopa nini? Umaskini? Haa. Mali yako kushikwa? Haa. KRA? Haa. Yauman abusan kamtarira, naogopa siku ambayo kwamba siku yenyewe ya huzuni sana, siku ya watu kukunja uso na ni ndefu. Ukifanya kwa lengo hili, natija aje hapo hapo, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, kuanzia sasa, walaqahum nadharatan, na malipo yake wajazahum bima sabaru jannatan.
Wa harira. Endelea mpaka mwisho. Unaona? Wewe walipwa hujafa, lakini ulifanya, ulisaidia watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili kwambia fanya wema wende, maana yake usitake kujua radul fi'li, amereact vipi ule ulomsaidia. Niombe mimi pia mmemsaidia. Sasa wewe ulimsaidia lillahi au sikiliza, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi sahihi, si kisa cha Abu Nuwasi. Bwana mmoja alitaka kufanya kheri asijulikane na yoyote. Sawa? Akatoka usiku, akamwona barobaro mmoja akasema mashallah, bila shaka enda zake Shibu huyu kuswali tahajjud. Huu ni mfano tunakupa wa Shibu. Usiniambie wewe Shibu ilikuwa kwa wakati wa Mtume. Yaani akamsema wewe enda msikitini kuswali. Akampa senti pap. Usiku na manake ye hanioni na mimi simuoni, hatujuani, kampa. Asubuhi ukatoka habari lile jizi limepewa sadaka jana. Mimi nafanya kheri, kumbe kheri yangu nataka kuwapa wizi. Ilikuwa si lillahi taala. Sema leo nitafanya tena. Akatoka usiku akaona mwanamke ameifinika gubi gubi. Mwaona maana gubi gubi? Sasa hamuwaoni tena wanawake wa gubi gubi. Siku hizi wanawake wenyewe wako wazi wazi. Yaani wazi wazi kinyume chake ndio gubi gubi. Yaani ule mwanamke huwezi kumuona hata mato, ndio huitwa gubi gubi. Sema mwanamke miskini saizi ndio kititikafu, akampa. Asubuhi kukatoka habari ule malaya mkubwa yana amepewa sadaka. Mwizi, malaya. Lakini shahada mara ngapi? Mara tatu. Sema basi ya mwisho tutaangalia tutafanya vipi. Akatoka akaona mzee. Sema wazee wajua tena watu wa Mungu. Akampa sadaka. Alipompa asubuhi ukatoka lile tajiri kubwa limepewa sadaka. Manake ni tajiri, lakini ukimuona kuna watu wengine matajiri mpaka uambiwe bwana, huyu ni tajiri bwana. Manake ukimuona yebo yebo rangi mbili. Yaani hata kuvaa yeye mwenyewe pia hawezi. Tajiri lakini bakhili kama yeye hakuna. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sijui nifanye nini. Nimejaribu kufanya sadaka kwa siri, lakini naona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu ameitakabali sadaka yako. Ama ule kijana alikiiba si kwamba ni fani, yani si kuwa ni hobi yake, lakini amekosa option. Hakuna kazi. Hakuna kazi. Kila anapotafuta kazi kama huko makwetu hakuna kazi. Vijana watapiga watu mapanga, lakini hebu washughulisheni. Wajua hakuna kitu kibaya katika mujtamai kama albatala, ujobless. Na ndio uharibifu wote waletwa na ujobless. Ukiona mahala kuna ujambazi, jua lililosababisha ni ujobless. Lakini wakishughulishwa na kazi yoyote, kutaondoka hii mambo ya ujambazi, ujambazi, kuchapana chapana, kutindana tindana, yatamalizika. Lakini sasa watu wako wapi wa kuwapa watu kazi? Na sisi tunataka muwe jobless namna hii tuwatumie. Leo nendani kamvundieni fulani heshima, leo nendani kampigeni fulani. Wengine hutumwa haswa, wakaenda kupiga watu kwa kutumwa. Nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo wewe kuanzia ulipompa pesa, ameamua kufungua mtaji wake, ametubia lillahi taala. Sadaka yako Mungu ameitakabali. Na yule mama alikifanya uzinzi, si kwamba apenda ni starehe, lakini ana watoto, hana namna ya kuwalisha. Sasa amefungua biashara yake, kama kwa lugha sasa amefungua viazi vya karai. Umemwatisha zina. Na yule mzee ni tajiri, lakini hayajaliwa kutoa sadaka. Akasema salala, sitoi mpaka mmepewa mimi. Sasa na mimi nitatoa lillahi taala. Umemfanya mtu sasa na yeye ajifundishe kufanya nini? Unaona? Sasa kupenda kusaidia watu kitu muhimu sana. Naelewa maneno haya. Ukitaka kujua nafasi yako kwa Mola wako, angalia nafasi yako kwa waja wake. Kwa kadiri unavyonufaisha, man kana inda nasi anfa fahuwa inda Allahi arfa. Yule ambaye atakuwa kwa watu ananufaisha ndiyo cheo. Kwa kadiri ya manufaa yako ndicho cheo unajiwekea. Jikretie mwenyewe kile cheo. Wataka cheo kikubwa, saidia kwa ukubwa. Wataka cheo kidogo, saidia kwa udogo. Kwa kadiri unavyosaidia ndio kadiri unavyojiwekea nafasi kwa Mola wako.
Kuna watu hata familia yake haisaidii, na katika makosa ni kusaidia wengine ukaacha familia. Na hakuna katika Qur'ani aya iliyotwambia tusaidie mayatima, tusaidie maskini, ila utaikuta imetanguliwa na familia. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin. Zisome aya zote za kusaidia maskini, yatima, utaona mbele yake imetanguliwa na familia. Ni makosa wewe uwe hamu yako ni watu wa nje, lakini watu wako wa nyumbani wawawacha. Mtume alisema wabda biman taulu, anza na familia yako. Yoyote anayesaidia ulimwengu mzima akiacha familia yake amefeli totally. Anza kwako nyumbani. Kwa hiyo kusaidia watu ni, ukijiona wewe Mungu amekusaliti kusaidia saidia, basi jua Mungu amekupenda. Ningewapa kisa lakini wakati umeenda sana, namna gani mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia milango kwa ajili ya yeye aliwafungulia watu. Nimewahi kukitoa walioko msikitini wakijua kisa wakati wa Nabii Allah Musa. Naweza kukisummarize kwa dakika moja tu. Kijana aliambiwa, alimwambia Nabii Allah Musa, mimi nataka umwambie ukienda kwa Mungu usione naye, mwambie mimi nataka anipe kama nitaishi 70 years, 35 years za kwanza anipe, kama kuna utajiri wote anipe mwanzo. Mambo kuwa tajiri ukiwa mzee si hatakia. Hichi akikufai, watakuwa wake wanne huwezi tena, senti tele lakini usifanyeni, huwezi kwenda kokote. Mimi nitakula pare mapema. Nabii Allah Musa akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona maneno ya kihuni, ataka kuondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, si umepewa utumwa? Ambia ya Rabbi, wale vijana maneno gani wewe umetumwa hauawi, wewe umetumwa fanya tekeleza. Akamwambia ya Rabbi, ni ule kijana ameniambia kama umemwandikia miaka 80 basi 40 ya kwanza atakawe tajiri, baadaye nawe maskini. Lakini mara 40 ile atumie utajiri, afia na senti zipambane fresh. Mungu akamwambia tumemwekea miaka 70. Kwa hiyo mwambie miaka 35 ya kwanza atakuwa tajiri, akapewa. Lakini ule kijana Mwenyezi Mungu alimsaliti. Kusaliti Kiarabu yani alimfanya awe apenda, kazi yake ni kusaidia vijana wenzake. Akawafungulia kenda kila maskani. Wewe kwa nini huna kazi? Umesomea kazi gani? Mimi footballer, akamnunulia vitu vya mpira. Wewe sarmala, akamnunulia vitu vya sarmala, yani fundi wa mbao. Wewe plumber, wewe electricity. Yani akafungua wa vijana wote akawapa kazi. Akajenga na nyumba, wageni wakija wapate mahala pa kushukia. Akaweka na sadaka ya chakula. Yani akafungua kazi mpaka amefika miaka 33, yeye usaidia tu. Nabii Musa muangalia asema huyu ana asset gani ambazo kwamba baada ya miaka 35 atajiendeleza? Manake yeye haoni kwamba amejijengea yeye mwenyewe kitu cha si mtu kwanza mwanzo hujijengea mwenyewe. Shasema angalau kikitokea lolote ngani nina mahala mmeshika. Ewe imefika 35, Nabii Musa sana hamu kumwangalia yule kijana atakuwaje. Bado kijana usaidia, lakini riziki muingilia tu. Nabii Musa hawezi kusema Mungu amesahau, lakini miaka 36, miaka 37 bado riziki huendelea, miaka 40. Sasa na huku Mwenyezi Mungu amestop, hamuiti. Sasa Nabii Allah Musa ana hamu kutaka kujua story. Imekuwa hamu yake kutaka kwenda kujua historia huyu kijana ni vipi, miaka 35 imepita, uko 42 sasa na bado tu, na Mungu tulikubaliana mpaka 35. Siku hiyo akaletewa wahi, aitwa. Kaenda na hamu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, najua hamu yako si kuonana na mimi, hamu yako atakujua story ile kijana. Ni kweli yule kijana tulimwambia mpaka miaka 35, lakini Musa, ni Mungu gani atastahiki kwa Mungu? Mja huangalia waja wake, mimi simwangalie yeye. Yeye huniangalia waja wangu, mimi huwafungulia watu ambao huwadhulumu waja wangu. Nimfungie mtu ambaye huwanufaisha waja wangu? Kwani yeye ni wangapi hula kwa kutunyanyasa sisi? Hakuna. Hako tele. Tunyamae tu. Kuna watu utajiri wao ni kutunyanyasa sisi, na Mungu wafanya matajiri. Sasa Mungu amfukarishe mtu ambaye hututajirisha sisi, atakuwa stahiki kuitwa Mungu huyo? Naambia Musa haikubaliki. Kwa hiyo kweli nilimwekea hiyo, lakini ataendelea mpaka kufa kwake na utajiri.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.